Na leo hawakuwepo katika mazoezi, tukizungumza tarehe 23, kesho ni tarehe 24, tarehe 25, 26 Yanga inaanza kampeni yake ya group stage CAF Champions League. Pengine kukosekana kwenye mazoezi ya leo nyota hawa wawili kwa maana ya Khalid Aucho na Clement Mzize kunaweza kukaleta athari gani iwe endapo watakosekana kabisa katika mchezo wao wa Novemba 26?
Yeah, athari, kuna athari ambayo inaweza ikaonekana au athari isionekane depending tu na namna ambavyo hao wachezaji waliopo sasa hivi watakavyokuwa wana perform katika uwanja wa mazoezi. Kwa sababu gani? Cha kwanza, ujue uzuri sasa hivi Young Africans pale kuna kocha mpya, na wote watu tunafahamu kwamba mara nyingi sana timu zinapokuwa zimesajili makocha wapya kunakuwa kuna ile wake up call kwa wachezaji, kwa sababu kocha anavyokuja yeye haangalii kwamba kocha aliyopita alikuwa na line up kikosi kwa namna hii. Hapana, yeye katika mazoezi yake ya kwanza ndio itakuwa ni ufunguo wa yeye kwanza kufungua chumba cha kuangalia mchezaji yupi ambaye ni mzuri, mchezaji yupi ambaye atafaa katika nafasi fulani. Kwa hiyo ndo anaangalia, na ndio maana wachezaji mara nyingi huwa wana perform kocha mpya anavyokuja, kwa sababu anaamini nikiperform katika uwanja wa mazoezi ndipo ambapo nitapata namba uwanjani. Yani kocha akija ambiwi kwamba fulani anacheza, fulani hachezi. Na kingine pia sidhani kama Khalid Aucho amesafiri, kwa sababu pia kwenye page yake jana kama niliona alikuwa kuna vitu ambavyo ana complain kwenye masuala ya logistics kwenye usafiri. Kwa hiyo huenda mpaka sasa hivi bado akawa yupo Uganda. Sasa just imagine kama bado hajasafiri na still ana injury ambayo madaktari bado hawaja prove kwamba inaweza ikamweka nje kwa muda gani, plus zimebaki siku chache kwa yeye kwa Young Africans kuingia katika mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ile limit time, yani muda ni mchache kutokea hapa sasa hivi mpaka siku ambapo mechi itachezwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa ushiriki wake kwenye mechi unaweza kukupa 50-50 kwamba 50% huenda kwenye mchezo asiweze kuanza au aanze, kwa sababu cha kwanza ni mwalimu mpya ambaye anakuhitaji uwepo katika training ground ya kuone jinsi ambavyo una perform ndipo yeye aweze kukuweka katika kukuline up katika mechi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, injury yake bado haijajulikana kwamba anaweza kukaa nje kwa muda gani, kwa sababu ukimwangalia pia Khalid ni moja ya wachezaji ambao ni wa muhimu sana Young Africans, lakini pia kadiri muda ambavyo unasogea kuna kitu katika game yake nacho kinaendelea kupungua, tofauti na namna ambavyo alikuwa anacheza huko nyuma, au hata pia tofauti na namna ambavyo alikuwa anacheza kipindi ambacho alijiunga na Young Africans. Kwa hiyo ukiona mchezaji mara nyingi anapofika katika kipindi hiki majeraha anakuwa anamsumbua sana, kwa sababu muda mwingi ile energy ambayo anakuwa anaitoa uwanjani kuna wakati inakuwa haiendani na physical capability ya mwili wake, kutokana pia na umri unapokuwa unazidi kusogea, mwili unakuwa unapokea fatiki kwa muda, kwa urahisi sana compared na kijana, kwa sababu damu inakuwa kidogo inakuwa inachemka. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa injury ambayo ameipata bado haijafahamika ni injury ya wapi, kwa sababu hata msemaji wao hajazungumza kwamba ni amepata injury ya sehemu gani na uende kamweka nje kwa muda gani. Kwa hiyo sasa hivi sasa ambacho mwalimu anapaswa kukifanya ni kuangalia hawa wachezaji ambao wapo na kwenda kuwatumia vipi katika kikosi, kwa sababu ukimwangalia Khalid Aucho ni regular starter kwenye timu ya Young Africans. Njoo kwa Shadrack Isaka Boka toka amekuja, games ambazo tu amekuwa hapatikani kwenye mchezo maybe kwa sababu ya injury ndo amekuwa akicheza Clement Kibabage, lakini muda mwingi amekuwa akitumika Shadrack Isaka Boka. Kwa hiyo ukiangalia sasa hao ni wachezaji ambao ni wa muhimu kwenye kikosi, alafu kwenye mchezo ambao ni wa muhimu pia unauendea unakwenda kuwakosa. Kwa hiyo nini ambacho anakifanya? Kwangu mwalimu yoyote anapokuwa anajiunga na timu, ambacho anatakiwa kukifanya, anatakiwa kuwa na plani mbili.
Ndio.
Kuwa na long term plan na short term plan ambazo zote ataziimplement kwa muda husika. Short term plan atabidi aimplement the moment tu amefika katika timu, lazima aifanyie kazi. Alafu baadaye anaendelea kufanyia kazi long term plan. Kwamba short term plan ni nini? Nimeikuta timu haifahamiki kwamba ni muda gani ambapo I mean kwamba falsafa zangu nitaziingiza katika timu na ziweze kufanikiwa ni kwa muda gani, hicho hakifahamiki. Hii ni timu kubwa, kitakachohitajika cha kwanza kabisa ni matokeo.
Hamisa, wakati unazungumza hayo na mpaka hivi sasa ni wachezaji hawa hapo wanne ambao hawapo katika kikosi cha Yanga kutokana na majeraha.
Yes. Yeah.
Wengine waliumia wakati wa ligi, wengine waliumia katika kipindi cha international break. Kwa hiyo tunavyozungumza ni kama nusu wapo nusu hawapo kuelekea katika mchezo wa tarehe 26.
Yes.
Umezungumza kwa upande wa Khalid Aucho ambaye Tunaona replacement yake wakati mwingine anacheza Aziz Andabwile. Andabwile pia ndo yuko injury, aliumia kwenye mechi dhidi ya Tabora. Kwa hiyo tutarejea kumuona Jonas Gerard Mkude kwa mara nyingine akirejea katika first 11 ya wananchi.
Ya, na ndio nilichokuwa naelekea kukisema kwamba nikikumbuka Young Africans kipindi ambacho alikuwa anafundisha Nasreddine Mohamed Nabi, ilikuwa ni timu ambayo yeyote ambaye alikuwa akinyanyuliwa katika benchi akiingizwa uwanjani unakuwa hauna mashaka kwa sababu unaamini na uwezo wa kwenda kudeliver. Tofauti na hapa kwa Miguel Gamondi kidogo kulikuwa kuna first 11 ambayo muda mwingi ilikuwa inaanza. Kwa hiyo nini ambacho mwalimu anapaswa kukifanya kwa muda huu ni kuhakikisha kwamba hawa wachezaji ambao pengine walikuwa hawapati nafasi kwenye kipindi kilichopita, unarudisha vipi viwango vyao ili angalau na wao waweze kuwepo kutumika katika mechi ambazo utakuwa unakosa wachezaji wako wa muhimu. Ndio hicho ambacho anatakiwa kufanya kwa muda huu mfupi. Ni nini ambacho anakifanya? Ni katika training ground. Ni namna gani ambavyo unawatrain hawa wachezaji ili kuweza ku replace nafasi ya hawa ambao hawapatikani.